Pambano loanza, nimeshafika mstari wa mbele, nipo juu ya kilele. Kasema nani juu ya haki, soka wanaopiga makelele. Hata nikifa sasa hivi mziki wangu ushaitosha, utakuwa milele na milele. Mapambano loanza, nimeshafika mstari wa mbele, nipo juu ya kilele. Kasema nani juu ya haki, soka wanaopiga makelele. Hata nikifa sasa hivi mziki wangu ushaitosha, utakuwa milele na milele. Naona umati unaandamana, Fidi Frost wanawatawanya, na hivi nimepata mwanya popote najichanganya, sitizami Tanzania na kwa viumbe wanaoangamia wenye usikivu.
Video imetoka kuiangalia inajulikana kama Mstari wa Mbele kutoka kwa Kalapina. Enzi hizo akizungumzia hip hop Bongo, basi huwezi kukosea kuzungumzia Kikosi cha Mizinga. Hip hop ilikuwa imesimama kupitia Kikosi cha Mizinga na wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya harakati za hip hop. Lakini sasa hivi Kikosi cha Mizinga kiko wapi? Kalapina iko wapi? Kalapina bwana anapiga harakati zake kwenye Clouds TV, kipindi chake kinajulikana kama Harakati, na yupo mbioni kutokomeza madawa ya kulevya. Vipi madawa ya kulevya yana affect jamii? Kalapina ndo anapiga mpango mzima. Karibuni sana kwenye Clouds ya Clouds TV. Mimi naitwa Shade, kila kitu kipo under control. Tupo na Coca-Cola. Ukionja msisimko Coca-Cola sasa hivi, basi mpaka kipindi kinaisha mzuka wako unakuwa uko juu. Bila sahau kwamba tupo na Airtel kupitia Airtel Money. Mr Money anakuambia kwamba usijali na hii January, mwezi wa dume, mambo yote yapo sawa. Kwa sababu gani? Anarejesha gawio la shilingi bilioni 3.5, bilioni 3.5. Ili uweze kufurahia ofa kabambe kupitia Airtel, basi bonyeza nyota 150 nyota 60 alama reli. Airtel, mtandao bora kwa smartphone yako. Tupo na Joh Makini, tupo na Farid Kubanda. E bwana, karibuni sana.
Excuse me, can I get your number? Can I get your number? Excuse me, can I get your number? Can I get your number? Hey, I'm gonna holla at ya. I'm gonna holla at ya. Hey, I'm gonna holla at ya. I'm gonna holla at ya.
Alright, hiyo ni video mpya kutoka kwa Joh Makini ambapo ali-release audio na video jana, na kwenye audio ali-release hiyo ni video mpya kutoka kwa Joh Makini directed by Nick kutoka South Africa. Jana audio yake ilikuwa released katika kipindi cha XXL ya Clouds FM, lakini hebu nikukumbushe kwamba nilipiga interview na director kutoka Afrika Kusini Nick, na akazungumzia jinsi gani anaenjoy kufanya kazi na Wabongo. To your surprise, Mwamba Kaskazini hajawahi kufikisha views milioni 1 katika YouTube, licha ya kuwa rapper ambaye anawekeza sana katika video production.
Unajua kupenda kweli sio kupenda gaa, vile unakaa ni Costa kwenye hili movie na vile minister haswa gonna be a movie shore.
Another one for hip hop ni video ya Kemosabe ya Fid Q.
Niliamini mapena tosh na nikihasu si ya kosa sababu sipo kwenye loss na life simple huwa cost, kwa hivyo nkenda down na training of thoughts, sikwenda kuzubaa kushangaa kusaka chapaa boss, sikutaka kuivaa mikosi
Video hii imetoka ina wiki sasa hivi na imeongozwa na director ambaye ni mshikaji wake sana Fid Q, wana chemistry ya kutosha, anayejulikana kama Panchito Del Machino. Kemosabe video imetazamwa zaidi ya mara 70,000 na sasa hivi ipo namba ya 22 katika trending videos on YouTube.
na huu ni mwaka wa ndui, sitaki upele rudi tena, mnachotaka sikijui. Nashukuru mtopata mbaya kia mtopata wochui, mnataka wadui mpaka ni mtata makaka mkui, mmeendekeza hila, legeza sira za harakati mentabol hata
Sasa kilichopo sasa hivi ni Fid Q amepost video ya Joh Makini ya Waya katika Instagram page yake, na watu wakawa wanaongelea mambo mengi sana. Kilichopo ni kwamba hawa washikaji wawili kama walikuwa na cold war, umeona bana kwamba wote ni watemi, wote wanafanya hip hop, muziki wao unakuaje, lakini mwisho wa siku wakaweka haya mambo pembeni na kusapotiana katika kazi za kila siku. Lakini Mr. Iache iende hivi hivi, nitamtafuta Joh Makini atuelezee inakuaje. Katika zile comments tumeona kwamba kuna negativity na tutazihusisha katika interview na Joh Makini au Fid Q.
ya kauli hiyo ski inaashiria ubingwa. Mimi mbishi muulize nikatopinga, na hata kama ningekuwa mbuzi ngelala chaka la simba.
Okay, nakupa hii hapa ya Niva Super Mario ambapo amepost picha kwenye Instagram na kuonyesha matunda mazuri sana kwenye ndoa yake na mke wake Maisara. Hongera sana kwa Niva kwa mtoto wa kike. Na Clouds Z tuliweka kati Niva na mkewe, na Niva alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na mke wake, lakini mpaka sasa hivi tunaona kavu tu bila bila mwanangu.
Nimesema katika wasanii waliooa, mimi ndo nimeoa Mwanamke mzuri kuliko wasanii wote waliooa Tanzania. Mtoto wa kiburushi huyu hapo, usimpige sana macho yake. Mtoto wa kiburushi huyu hapo, umeona bwana, ndoa imetulia. Mimi na enjoy, ni mume wa mtu sasa hivi na nini, watu kidogo walikuwa wanatoa toa macho na nini. Niko na mama watoto kama unavyoona hapa. Nimeacha yale mambo ya nini. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye jina la Niva Super Mario nimekuwa sasa Niva Gentleman.
Nimefurahi mume wangu kajiweka wazi, hajanificha, kawaambia ukweli kama mimi ndo mkewe. Nashukuru,
Nimeoa kimya kimya ikasambaa sana, na pia kuna bonge fulani, bonge moja la party naliandaa pia kimya kimya, na Shilawadu pia hawatalijua, watakuja kuona pia ngoma lime happen. Inahusiana na yani kumkabidhi gari mama watoto hapa na nini, umeona? Kwa hata kama tayari mtakuwa mshaelewa kwamba kuna swala la kukabidhi gari, ila hamtajua ni ukumbi gani, sehemu gani, wapi.
Na kama umeona mabadiliko mengi sana au makubwa katika Instagram page ya Niva au katika WhatsApp, basi ujue kwamba mke wake yupo na mchango mkubwa sana kwenye sekta hiyo.
Zilikuwa nyingi sana na mpaka dakika hii simu zinaendelea kuwa nyingi sana. Mimi ndo msanii wa kwanza ambaye nimemkabidhi mke wangu Insta yangu aidirect yeye. Na mimi ndo msanii wa kwanza Tanzania nzima nimemkabidhi mke wangu WhatsApp yote. Yaani ukituma message WhatsApp ukijibiwa ujue sijajibu mimi. Mimi sina WhatsApp, sina yanazo mke wangu. Kwa hiyo ukituma Insta direct ujue ukijibiwa amekujibu my wife. Ukituma WhatsApp ukijibiwa ujue amejibu yeye, sio mimi, na niko clear.
namwamini toka kabla tujaoana mimi na yeye, mbona Insta yake nikopo naiendesha muda mwingine WhatsApp, simu, yani tupo uhuru, simu yake anashika, simu yake mimi nashika na ya kwangu anashika, yani ndo tushajiwekea mazoea hayo. Namwamini sana mume wangu.
E bwana, kwa wale ambao hawana bando basi ujue imekula kwenu. Kwa sababu gani? Sasa hivi kila mtu ni live Instagram, kila mtu yupo live on Instagram, hakuna jipya tena mjini, umeona eh? Kwa sababu kama ni exclusivity basi utazipata kwenye Instagram, kama ni biashara basi utazipata katika live on Instagram. Of course hii issue ni kubwa sana kwa sababu kwanza inaleta ukaribu wa mastaa na mashabiki wao, na hichi kitu ni kwamba kilianza mbele huko, na pia kuna impact kuhusiana na live Instagram. Hebu tumsikilize Amani Martin kutoka digital ya Clouds TV.
Yes, Instagram Live kama ambavyo imekuwa katika ugunduzi wowote wa kiteknolojia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kuwa na faida kwa maana ya unaweza kuwa na impacts negatively or positively. Kwa kuanza na faida, kimsingi walioanzisha Instagram Live kama ambavyo walianzisha awali kabisa Instagram, walitaka iwe na faida kwa maana ya kwamba watu waweze kuwasiliana kwa urahisi zaidi, watu waweze kushare matukio kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo faida unaweza kuiona hiyo, mtu anaweza kuitumia kibiashara pia. Kama msanii anaweza kuitumia kwa maana ya kuwa karibu sana na wateja wake, kuwa karibu sana na followers wake. Tumeweza kuona ni jana tu ambapo TI alikuwa yupo live Instagram na mtu yuko Tandale, Dar es Salaam au yuko Mtwara, anaweza kujiona kwamba yuko pamoja na TI kwa sababu anaweza akamuona kabisa kwenye simu yake. Kwa hiyo unaweza kuona faida hiyo kwamba msanii anakuwa connected kabisa na shabiki wake moja kwa moja, na ni faida kwao kwa sababu wanaweza kutangaza kazi zao kwa uharaka zaidi moja kwa moja. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine inaweza kuwa na negative impact kwa wale ambao walikuwa wanatarajia kuzalisha au maisha yao yapo kwenye kuzalisha content kwa ajili ya TV na sehemu zingine, wanaweza wakapata mtihani kama hawajajipanga vizuri kuweza kuzalisha content za ziada, kwa sababu zile ambazo walikuwa wanaona kwamba ni story exclusive na nini zinakuwa zinachukuliwa moja kwa moja na hao watu, mtu anayeonyesha kwenye Instagram page yake tu. Kwa hiyo wewe mwisho wa siku huna story ya kuweka. Lakini kwa wale ambao wamejipanga vizuri sana, najua kwamba hiyo haiwezi kuwa changamoto, itakuwa ni faida kwa sababu itabidi waje na ubunifu zaidi. Lakini kitu kingine bwana, tupo kwenye msimu wa mapenzi mubashara. Sasa wewe uko Instagram live, una chat pale, bebe huyu na yule wanaona pale kwamba uko live, na kila mtu anaamua sasa kuweka comment yake kwa sababu anajua kwamba yeye ndo mmiliki halali wa mzigo huo. Lakini mwisho wa siku anaona he, kumbe kuna mwingine naye amecomment pale. Kwa hiyo Nadhani watu wawe makini kidogo, unapoamua kwenda live ufahamu kwamba kuna hasara hiyo pia. Lakini pia hasara zingine bana, tupo kwenye msimu wa mapenzi mubashara. Sasa kama wewe mapenzi mubashara umeamua kuyapeleka kwenye Instagram mubashara, fahamu kwamba inabidi uwe makini kwa sababu kuna side effects unaweza kukutana nazo. Assume umeanza kuchat pale, alafu bebe huyu na bebe yule wanakuona kwamba uko live pale. Kwa hiyo kila mmoja anaamua kuweka comment kwa sababu anajua yeye ni halali kukuambia wewe lolote. Kumbuka kwamba mwingine anaweza akaona, japokuwa kuna option pale ya kuweza kuzuia comment zisiweze kufika, ila sasa itakuwaje kama umesema uko sehemu fulani halafu akakwambia kwamba basi hebu fanya live kidogo hapo Instagram ili ni proof kama kweli uko pande hiyo. Kwa hivyo hasara zipo kwenye maeneo mengi tu ya kijamii, lakini kimsingi sana ikitumika vizuri kama ambavyo lengo la waanzishaji lilikuwa hivyo, inaweza kuwa faida nzuri sana ya kuiweka dunia kuwa kama kijiji.
I hope wadau mtayafanyia kazi mawazo ya Amani Martins, umeona bana. Lakini mimi sitakuacha hivi hivi, endelea kuenjoy vipindi vijavyo vya Clouds TV na pia endelea kuenjoy playlist nzuri, playlist mubashara kutoka Clouds TV. Ulikuwa unaangalia Clouds with support kubwa kutoka kwako, lakini pia support kubwa imekuja kutoka kwa Coca-Cola. Ukionja msisimko wa Coca-Cola, basi unakuwa na mzuka mwanzo hadi mwisho. Usisahau kwamba Mr. Airtel yupo mtaani na sasa hivi anagawa gawio la shilingi bilioni 3.5. Cha kufanya ili uendelee kufurahia ofa kabambe kutoka Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama reli, alafu kila kitu kinakuwa under control. Airtel, mtandao bora kwa smartphone yako. Mimi naitwa Shade. See you tomorrow baby.
Woke up this morning, you got yourself.